Kuongoka kwa Paulo mtume wa Yesu ni hadithi maarufu katika Agano Jipya. Paulo aliyejulikana kama Sauli alikuwa mkatili kwa Wakristo. Kwa mujibu wa andiko la Matendo ya Mitume, Sauli alikuwa akielekea Damasko kuwakamata Wakristo kwa ajili ya adhabu. Njiani alikumbana na mwanga mkali na sauti ikimwambia, "Sauli, kwa nini unaniudhi?" Aliuliza, "Wewe ni nani?" Alijibiwa, "Mimi ni Yesu unayemdhihaki." Sauli alianguka akiona giza. Hakuona kwa siku 3. Aliomba na kutafakari wakati huu, na Mungu alimtuma mtumishi aitwaye Anania kumtibu na kumwambia kuwa ameitwa na Mungu kuwa chombo cha kumuhubiri Yesu. Sauli akaitwa Paulo na akawa mtume mkubwa wa Yesu. Alihubiri na kuanzisha makanisa na kuandika barua nyingi katika Agano Jipya. Hadithi yake ni mfano jinsi huruma na neema ya Mungu inaweza kubadilisha maisha ya mtu, hata adui mkubwa wa kanisa.